Jambo la tatu ambalo nilipanga niongee nanyi ni kuwajulisha tu rasmi wa mamlaka hii ya TARURA kukabidhi rasmi kazi ya tozo ya parking kwenye manispaa zetu. Meneja wa TARURA mkoa upo? Nyie sasa kazi yenu inabaki kujenga mabarabara, si ndio? Nikupongeze kwa kazi nzuri uliyoifanya katika muda wote. Mimi hapa ni mkuu wenu wa mkoa, mmeshakabidhiana, lakini kila kwenye simu yangu kila kukicha kero, parking, parking. Nani anakusanya? Dar es Salaam hii ni mji mgumu, una wajanja wengi. Yaani mtu anasimama bila woga anasema yeye anakusanya tozo. Kikundi tu cha watu wameamka tu, sisi ndio tunaochukua wrong parking. Hasomeki popote, macho yani kweupe, anakaa bila woga. Hapa ni wrong parking, sio TARURA, sio mkandarasi, sio mzabuni, sio manispaa, bila woga wapo. Ndio maana leo nimesimama hapa kusema sasa rasmi ni manispaa zetu. Kuna watu walienda pale wakaambiwa sisi ndio tunachukua wrong parking. Akaambia naomba ID zenu, akasema wewe ID za nini? Wewe toa hela, unayo shilingi ngapi? Kwa sababu kwa hapa ilikuwa iwe hivi. Tuongee. Halafu huwezi kufurahia mtu akipaki vibaya. Msaidie. Kumsaidia ni kuonyesha alama kwamba hapa ukipaki umepaki wrong. Usikimbilie tu kufurahia makosa. Tengeneza mazingira kwamba eneo hili kipaki ni kwenye wrong parking. Sasa maskini mtu anafika anaona tu mbona sioni taxi hapa, sioni bodaboda nini? Anapaki. Tayari umeshamwahi. Nyie ndio tunawatafuta. Na akilikuta lori sasa ndio ile, kwa sababu kuna kijana mmoja wa Zambia alinipigia simu. Anasema nimeenda kusumbuliwa huku, nilikuwa naenda kwenda bandarini, nikaambiwa nimepaki vibaya, nimekaa na gari langu karibia saa moja. Kajitokeza mtaalamu huko wa malori huko. Unaweza kukuta muhuni tu, lakini anaharibu taswira ya serikali. Yule Mzambia nikaongea naye, nikampigia mtu wa bandari, akasema hamna kitu kama hicho. Nikapigia watu fulani, wakasema hamna kitu kama hicho. Hao wahuni tu. Lakini je, yule akiondoka na sifa hiyo mbaya? Nalisema hili kuwahabarisha wananchi kwamba swala la tozo la parking linafanywa na manispaa.